Hii hapa ni picha ya pamoja kabisa inaonyesha watoto watatu wa Diamond Platnumz. Kwa bahati mbaya sana tulitegemea kwamba hapa wawe wote watoto wanne. Kuna mtoto wa Hamisa hapa ambaye kwa bahati mbaya hakuwepo, na moja kwa moja kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine yule si mtoto wa Diamond Platnumz. Hadi sasa hivi asilimia 80 au asilimia 95 hadi sasa hivi watu wengi sana wanaamini kwamba yule si mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana, hii picha imezua makubwa, imezua gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Kuna maneno mengi sana yameanza kuongelewa baada tu ya hii picha kupostiwa. Hapa tunamwona Tiffah ambaye ni binti wa kipekee kabisa wa Diamond Platnumz, lakini pia ni binti wa pekee kabisa wa Zari the Boss Lady. Zari ana mtoto mmoja tu wa kike, lakini pia Diamond Platnumz pia ana mtoto mmoja tu wa kike na wawili hao wa kiume kama si watatu. Sasa moja kwa moja picha hii imeongelewa sana. Unajua Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anacho. Mwanzoni kabisa ambavyo Tiffah alizaliwa kipindi kile mwanzoni kabisa utotoni, watu wengi wakasema kwamba mtoto huyu amefanana sana na Diamond Platnumz, rangi yake, mdomo na vitu kama hivyo. Lakini baadaye alipokuwa anazidi kukua, mtoto huyu akaanza kuondoka kwenye sura ya Diamond Platnumz, akaanza kuelekea kwenye sura ya bibi yake ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini Tiffah hajafanana sana na Zari. Sasa moja kwa moja alivyozaliwa Nillan kidogo alileta shida kwa sababu watu wengi sana hawakuona kama mtoto huyu amefanana na msanii Diamond Platnumz kipindi kile ambavyo alipokuwa mdogo. Watu wengi wakasema kwamba Nillan kwamba amefanana na Zari, lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema hapana, Nillan amefanana na mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, anafahamika kwa jina la Ivan the Don. Hivyo Nillan kidogo alileta utata hadi Diamond Platnumz mwenyewe kwa mdomo wake alisema kwamba kabla ya kufanya birthday ya Nillan 2018 pale alihakikisha kwamba anapima DNA na kuhakikisha kwamba yule ni mtoto wake kweli kweli, kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana kipindi kile 2017 18. Sasa alivyozaliwa mtoto huyu mwingine wa Tanasha Donna, mtoto huyu alileta gumzo kubwa sana kupitia Instagram kwa sababu hatujawahi kumuona mtoto mwingine wa Diamond Platnumz ambaye amechukua kila kitu cha Diamond Platnumz. Kwanza kabisa amezaliwa tarehe moja ambayo Diamond Platnumz pia alizaliwa tarehe hiyo hiyo, tarehe 2 mwezi wa 10. Hivyo ukiachana kufanana kwa sura, lakini pia wamefanana hadi tarehe za kuzaliwa. Sasa hapa mtoto huyu alileta gumzo kubwa sana na watu wengi wakasema kwamba katika watoto wote ambao wamefanana sana na Diamond Platnumz, basi Naseeb Junior amefanana sana na Diamond Platnumz, ndio maana amechukua hadi jina la Diamond Platnumz ambalo ni Naseeb Junior. Hilo ni jambo ambalo lilitushangaza sana. Sasa leo hii kuna hii hapa picha ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna, na picha hii pia amechukua Diamond Platnumz, ameshare Insta story na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hii picha imeleta gumzo. Watu wengi wanasema mbona mtoto huyu sasa hivi anazidi kuwa mzuri zaidi, yani Naseeb Junior kwa uzuri hapa watu wanasema kwamba mtoto huyu amekarisha kweli kweli. Unajua sio vizuri sana kushindanisha watoto mambo ya uzuri na nini, lakini hili jambo nimeshangaa sana Instagram. Watu wanasema mtoto Tanasha Donna anazidi kuwa mrembo na anazidi kuwa mzuri hadi vile ambavyo siku zinazidi kwenda. Unajua zamani alikuwa amefanana sana na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi amechanganya. Sasa kuna ukimtazama sana kuna muonekano wa Tanasha Donna hapa nao, na ndio maana watu wanasema kwamba mtoto huyu kadri ambavyo siku zinazidi kuwa anazidi kuwa mrembo zaidi, anazidi kuwa mzuri zaidi. Sasa ni ushindani mdogo sana ambao wana Instagram wameanzisha kupitia Instagram, na wanaanza kusema hapa, mbona mtoto huyu ni kama mzuri zaidi. Hilo ndio jambo ambalo linaonekana sasa hivi kupitia Instagram, na picha hizi zimeleta gumzo kweli kweli, watu wengi wameziongelea. Lakini pia mimi nafurahi sana kuona kwamba familia ya Diamond Platnumz ilipata chance na kukutana kwa pamoja. Ni jambo zuri sana. Basi hapo chini utaniandikia mawazo yako kuhusiana na mionekano hii ya watoto hawa wa Diamond Platnumz. Nikushukuru sana rafiki yangu na nikutakia siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana.